Tukiuliza kwamba ni hali ya kawaida. Haya, tumekaa. Mwisho wa siku, yani mpaka sasa hivi, yani mpaka yani juzi kali, yani miezi ana miaka 6 anatafuna tu meno. Yani kama hata mgeni kama akija unaona ni kama ile kero, maana unajua kabisa kuwa yani kero hata mgeni ukilala naye unajua kama yani ni aibu, mtoto anatafuna meno bado ni mdogo. Pastor nikamwambia, akamwombea juzi, akaniambia mlete mtoto, nikamleta mtoto juzi, akaniombea. Alivyomuombea, huwezi amini, Mungu wa ajabu. Yani kuanzia alivyoniombea usiku nikasema silali, nataka nimshuhudie nini mtoto wangu kuwa leo hii itakuwaje alivyoombewa na pastor.
Amen.
We haki ya Mungu huwezi amini, nimelala na mtoto juzi. Yani niliamka kama saa ngapi? Saa 7 hivi kwenda saa 8. Nikakaa nikaangalia. Ngoja nimsikilize pia leo, maana ni kawaida yake. Nakaa naona mtoto katafuna tu, ilikuwa saa 7 katafuna saa 8 tukalala. Nikakaa, nikashtuka tena muda saa 9 hivi. Sijasikia chochote. Jana tena hivyo hivyo nimelala, ila kuamka leo hamna chochote. Namshukuru Mungu jamani. Mungu yupo, anatenda miujiza. Mungu yupo jamani.
Amen.
Tumshuhudieni Mungu, tusiogope. Yaani mengine yani yamejaa hivi hivi, na ushuhuda mwingi nimetendewa mimi kwa kupitia madhabahu damu ya Yesu.
Amen.
Yaani nimetendewa mengi, yani nikielezea ni mpaka kesho. Yaani ni mengi. Mpaka ni yani muda mwingine nakaa natamani hadi kulia, nasema Mungu mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Amen. Mwekee Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Ongeza.